Tu, ona tu nani. Hmm? Ona tu nani. Ona tu maji tu, ona maji nachemuka bwana. Hmm? Ona tu sasa bwana. Chumvi tu kidogo bwana. Mm. Chumvi tu kidogo hapa tunataka kuweka moserere. Hapa sasa tunataka kuweka moserere. Mm. Naona sasa hapa moserere pole pole. Vitu ni mingi, vitu ni mingi nani. Wewe toka tu uende. Wewe toka tu uende tu sai sai nani. Mm. Tumange poa. Sasa hapa pengine sasa tuweke tena nini? Mafuta bwana. Mm? Tukishaweka mafuta tufanye kitu. Mm. Ona bwana. Ona kitunguu bwana. Mm. Mm. Na wewe mwenye nasemaga nisimwage mate kwa chakula, Mwenyezi Mungu akuone, na ukizidi tena kusema leo upigwe na radi. Mm. Manake uko na vitu mbili, uwivu na njaa. Si kwa kupenda kwako wewe, ni ugonjwa ndio uko nayo ambaye ni wivu na njaa. Sasa leo nakuombea sana, Mwenyezi Mungu akuonekanie upone tena kwa haraka. Upone tena kwa haraka nani. Ona tu sasa nyanya bwana, ona nyanya nani. Naona eh? Ona nyanya sasa bwana. Mm. Ona mchele hapa bwana. Mm? Umeona? Sasa ndio hii sasa bwana. Mm. Ona leo tuko na makarai tupu. Leo mulo, ngoja ngoja nikuje nani. Leo mulo hapa ni hatari. Mm. Mm. Sasa mara moja unaweka nini hapa eh? Unaweka chumvi mara moja pale bwana. Mm. Alafu nani unafuni? Sasa funika kabisa. Sasa hapa bwana kuna mambo tunataka kufanya saa hii. Eh. Mm. Toka tu saa hii nani? Endea. Iko mambo tunataka kufanya hapa. Mm. Bas. Very good. Eh. Nipe tu macho bwana. Nami nitakusaidia. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Nani? Umeona sasa? Hiyo ni chepute. Hiyo ni chepute. Mm. Mm. Hii ni recipe nilifundishwa na Jonathan Scott, ule ambaye anatoanga diary ya The Big Cat kwa KTN ama ameandika vitabu vya East African Animals. Mm. Unafikiri huyu jamaa anaongeaga na hiyo gusto, hiyo moral aje akishoot vipindi za wanyama? Juu anajuaga kupika, anapikaga chakula bora, mara kichips hapa, mara mchere hapa, hapa, ngoja uone ile kitu ataweka. Ndio unasikia hata akiongeaga anaongeaga na ile kimoral. Anasema that is a lion and the lioness can perhaps see at the far end at the horizon and the lion is coming. Oh, the hyena. You see your psyche, eh? Hiyo psyche ni lazima ukule poa nani. Hiyo psyche huwezi kuja kama ukulagi poa. Mm. Ona tu sasa bwana. Naona bwana. Mm. Mm. Hapo sasa mchipo. Ile kitu tu ningekuomba nani, hata wewe toka bwana, endea saa hii saa hii. Mm. Toka hata wewe usikie poa. Mm. Very good. Okay.
Sasa ni kumalizia. Very nice. Ona tu bwana, ona tu. Ona tu nani? Ona tu bwana, ona tu bwana. Ona tu. Ona tu. Zeni chepuche zinanyonya nyonya nini? Sasa hapa ona mambo sasa. Ona hapa nani sasa? Muona hapo eh? Nachota dengu. Ona sasa bwana. Kukaa tena na wazungu wanakufundisha namna ya kutengeneza vichepe mbalimbali, mulo, mugoho. Inaitwa mogoho. Ona sasa hapo alafu naona bwana. Ona nani? Kisha hiyo ingine huko chafua sasa na Royco bwana. Alafu weka supu, supu, supu. Supu muhimu. Very good. Rusha hiyo huko bwana. Rudi tena bwana. Naona tu sasa bwana. Eh? Sasa inaendelea kabisa. Ona chapati nani? Ona chapati. Basi. Sasa tengeneze kachumbari. Hivi vingine tutoe hapa sasa nani? Hizi ziwekwe hapa juu basi basi. Bakuli ya kachumbari hapo bwana. Sasa tutengeneze kachumbari wadau. Acha kwanza ni Ona tu chips bwana. Ona tu dengu, ona tu mchele le bwana, ona tu chapati bwana. Vitu ni mingi, nani, vitu ni mingi. Vitu ni mingi. Nende katika hili sasa. Bas. Yes. Ndio sasa masani ya kachumbari yako kuria hii chepuche. Sasa kitaratibu tu. Leta bwana. Leta bwana. Leta tu kitaratibu tu. Leta bwana. Hiyo.
Leta tu. Ongeza nyanya moja tena bwana. Ndio hii. Ichepushe hii ni kama sasa bwana anaiva. Wewe geukeni nani? Eh. Basi. Ona tu mchele na nione tu bwana. Ona tu dengu bwana. Ona chipuse bwana. Umeona? Umeona si ndio? Toka tu sasa. Ona kachumbari natengeneza bwana. Ona tunakata bwana. Kidogo dogo bwana. Nikimaliza hapa tena nitakupigia story siende. Sema unanijua. Nani anajua Karen Blixen? Karen Blixen ni mama moja alikuwa maarufu sana, aliingia huku Kenya 1960s. Alikuwa amepata land pale Karen, ukienda Masai Lane, alikuwa na Coffee Garden ambaye sasa inajiita Karen Blixen Garden. Huyu mama alikuwa anapika chakula tamu sana hadi alipendwa na wanaume juu ya kupika. Aliwahi kupendwa na jamaa anaitwa Bror von Vixen Mswedish. Alitoka all the way from Sweden kuja tu huku wote chakula kwa huyu mama, lakini kwa sababu ya tabia mbaya alifukuzwa. Sasa akawa mwingine wa pili anajiita alikuwa anajiita Dennis Finch Heaton. Naye pia alikuja kwa Karen Blixen kwa sababu ya chakula tu hivi. Wanaona hii chips, wanaona sasa tena hapa dengu kando tena mzee, wanasema hii nyumba tutoki. Mnasemaga mimi ndio napenda kukula, wazungu ndio wanakulaga nani. Sikiza tu nini huu Mswedish Rob Vixen Blixen akiwa anakwama kwa Karen Blixen kwa sababu ya chakula. Angalia Dennis Finch Hatton pia anakwama huko kwa sababu ya motherere bwana. Dengu bwana, chips hapa kando, ona tena kachumbari wanatengeneze wango tena na Karen Blixen bwana. Sasa wataki kutoka huko nani? Wataki kuacha hii unono bwana. Umeona? Sasa ndio hii sasa, tunaona nimetengeneza sasa. Very good. Hiyo sasa ikae hapo. Iko kitu, iko kasi tena nilikuwa nataka nifanye hapa. Iko kasi. Iko kasi bwana, iko kasi. Hii kasi nitengeneze hapa kwanza. Vitu mingi mingi zitoke kwanza nani. Ngoja uione tu. Mimi ni mpishi bwana. Sinanga uwivu bwana.
Tunataka kumanga tu saa hii saa hii. Saa hii saa hii nani mkiona bwana. Saa hii kwani ni kesho? Saa hii. Huyo chapati. Huyo pia. Jengu jengu hapo ni. Sasa nikuje kupanga vijiko sasa kwanza. Hizi nazo zikae hapa sasa. Kuna mtu amekosa nusu bwana. Hapa nusu tu. Hapo tu. Hapo. Abegero, utakula chipusi. Ndio. Ona tu nani, ona tu. Ona tu, ona tu bwana. Ukiambiwa uende unasema ati oh, unaonewa. Naona hapa mselele inaendelea nani? Naona hapa dengu nani? Abegero, kuja usalimie watu. Sikuje. Pika pika sasa hapo, pika. Si unajua kupika? Utajua kupika lini? Na ninakufunzaga. Wewe ni kukula tu. Kuotea tu food. Ona, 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 ona chips mama. Ona bwana. Kuja hapa. Ona dengu, ona dengu. Ona mselele, ona mselele. Ona chapati, ona chapati, ona chapati. Ujaona kachumbari? Hii pia wekeko chumvi. Ni upishi nawafunza nani? Nawafunza upishi ndio mukulage poa. Ona bwana. Ona nani? Ona tu. Pilipili muhimu.
Kando tu nitengeneze tu yangu tu. Taongezea kachumbari. Msikose hii nani. Pilipili tu ya red na ya green bwana. Itakwesa mbaya sana leo. Pande wa hii muro bwana. Eh. Ni sasa. Na tu sasa hapo tu. Suie hivyo. Austin. Oh. Oh. Oh, Paco. Abigail. Iko karibu tu. Austin. Kuja. Cheki. Kama nikushow. Kuja nikupeka wera kidogo hapa. Nataka kuwapakulia cheki. Ama wacha. Wacha tu. Uko na njani kuanzia saa hii? Kuja. Haya, chukua moja hapo sahani. Kwa hiyo kuja nayo hapa. Weka poa. Chipo. Alete hiyo bakuli tujaze hii. Ngoja. Funiki huko. Haya. Mserere. Kunja hiyo hivyo. Kachumbari. Endo nye sana hapo round. Nyesha tu waone bwana. Round round tupeleka wanaona chapo. Ona tu chips ndio hiyo. Ona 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 bakuli mengi iko na ndimu, iko na mama ni ndengu. Basi. Oh. Opina. Abigail. Abi. Kuja. Eh? Okay. Leta hii. Nikuwekea moserere. Dengu. Huyu Abigail. Sawa. Hmm? Sawa. Mimi nakutambua tu. Kuja, kuja.
Soma. Sawa. Niweke dengu.
Eh?
Nikuweke dengu kidogo.
Eh.
Msherere.
Mm.
Kachumbari.
Iko na pilipili?
Ah. Hii side haina pilipili. Sawa. My me time now. That's my dengu. I need some chipuche for me. Inside here. I'm gonna eat rice later. I think I need some rice. Look at the chips here. Hot dog. Look at the dengu. Utamwa mata endea.